Wanasema beyond every success man there is a woman.
Na kama theme inavyojielezea kwamba invest in women ku accelerate nini? Progress.
Katika kusherehekea Siku ya Wanawake Duniani, tarehe 7 wanawake wote walijikusanya katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo makao makuu, ambapo tuliweza kuwa na mazungumzo mbalimbali yanayogusa wanawake katika maendeleo ya kila siku na katika ukuaji wao, katika career growth na mambo mengine.
Mwanzo wa maisha ya kwako wewe, ya kwangu mimi ni mama, na ndio maana nafikiri siku inakuwa ni muhimu sana kusherekewa duniani kote. Kwa hiyo hii inatupa fursa sisi kama binadamu, lakini wakina mama kwa jumla, kwamba tuna role kubwa sana ya kuplay.
Lakini pia tuliona ni vema siku ya tarehe 8 Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuweze kutoka kwenda kumtembelea mteja wetu ambaye anapatikana Bagamoyo kwa ajili ya kujifunza zaidi. Mwanamke huyu anaitwa Hope Super Sembe ambaye tumekuwa tukimhudumia katika huduma za mikopo. Yeye anajihusisha na usagaji wa mahindi kupeleka katika unga. Timu yetu imejipanga vema, tumeweza kutoka katika department mbalimbali ambapo tumetoka na wanasheria, wakaguzi wa ndani pamoja na watu wanaodili na rasilimali watu.
Siku ya leo nimefurahi sana, na kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kufika katika kiwanda hichi cha Hope Super Sembe. Nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana, haswa kama siku ya leo ya wanawake. Nimeweza kumwona mwanamke ambaye ametoka chini mpaka amefika hapa, ameweza kushare na sisi mapito, faida na uzoefu ambao ameupitia kama mwanamke ambaye alianza akiwa mdogo sana. Kwa hiyo kwa siku kama ya leo imekuwa ni siku ambayo ya kukumbukwa, na nimeweza kujifunza kutokana ni siku ya wanawake, na nimeona kwa dhahiri jinsi mwanamke alichokifanya.
Nilikuwa napenda sana hii kazi. Baada ya kuiona, yani sehemu ambayo wanafanya hii kazi ya kupeki na kusindika unga, kweli nilipenda sana. Niliona kama naweza kuifanya. Na bila ya kushurutishwa, mimi tu niliamua kuitafuta hii kazi niifanye. Nilikuwa sielewi, ila nikajitahidi kuenda sehemu ambayo wanaifanya, nikajifunza, nikaelekezwa, nikaanza, nikafanya. Japo ilikuwa na vikwazo vingi, lakini sikuona kama kuna vikwazo. Lakini kwa mwanzo unaweza ukakata tamaa usifanye, kwa sababu huelewi hata mahindi unatoka wapi. Kama unavyojua mji wa Dar es Salaam, huelewi wapi mahindi unatoa wapi. Mfanyakazi, yani mimi ni mgeni wa miaka 2 Dar es Salaam, lakini niliweza kupita maeneo ambayo nilikuwa sidhani kama naweza nikafika, mpaka nikafanikiwa kufanya kazi.
Lakini ningependa tu kuambia kufika kwake hapa aliweza kuwezeshwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Katika ukuaji wake tumeweza kumwezesha mashine, lakini pia tumeweza kumjengea godown kwa ajili ya kuweza kustock mahindi ambayo mnaona hapa nyuma yangu. Hope Super Sembe ametuheshimisha kama Benki ya Kilimo katika kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kutumia mitaji ambayo imetolewa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika ukuaji wake.
Bidii ya kazi ambayo ameionyesha yeye mwenyewe kwamba halali nyumbani, anakuja kusimamia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hata sisi tumepata confidence kwamba pesa ambayo tunampatia Hope kama benki iko katika mikono salama, kwa sababu habweteki, anafanya kazi yeye mwenyewe kwa bidii na anakuwa na usimamizi na kuhakikisha kwamba wala nao wasimamia wanafanya kazi vizuri.
Na hii inaonyesha namna gani ambavyo mwanamke anaweza kuanzia chini na kufika juu kama atawezeshwa na kusimamiwa vizuri katika ukuaji wake. Lakini Hope Super Sembe ametufundisha kitu kingine pia kwamba bidii na uchapakazi ndio unawezesha mwanamke kutoka chini kupanda juu. Kwa katika tunafika kilele cha maadhimisho ya mwanamke duniani, nipende kuwatia moyo wanawake wote kwamba inawezekana, na ukiweka juhudi na kwa kutumia Benki ya Maendeleo ya Kilimo utaweza kufika mbali.